بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي هدانا لدينه الذي ارتضاه واصطفاه، دينه الإسلامي، دين الذي جعل فيه من الشرائع السمحاء. أرسل رسوله محمدا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وإمام الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وآله وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون الكرماء، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى عز وجل، وبالعمل بما فيه رضاه. فاتقوا الله تعالى وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه ولا تكفروه، واذكروه ولا تنسوه. واعلموا أن الخير وهو كل الخير في التقوى، والمفازة في الدنيا والآخرة لهم أنفسهم لا لغيرهم. إن للمتقين مفازا، إن للمتقين جنات وعيون. فاتقوا الله عباد الله، امتثلوا أوامره واجتنبوا نواهيه. واعلموا أنكم في الأيام الخيرة، أيام العشر من ذي الحجة، أيام ذهب بعض المسلمين إلى بيت الحرم ضيوف الرحمن سبحانه وتعالى، يؤدون مناسك الحج، مناسك جاءت في شريعة الإسلام، شريعة السمحاء، حيث بقي بعضهم في بلدانهم متمسكين بسنن الكونية، منهم من يصومون في هذه الأيام جزاهم الله ألف خير، ومنهم من يقومون ليلة، ومنهم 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 من يؤدون الخيرات لا تعد ولا تحصى. فكونوا ممن يستغلون هذه الأيام حق استغلالها، ولا تضيعوها، فلا تظلموا فيهن أنفسكم كما جاء في القرآن الكريم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu na kutaka rehma na amani zizidi kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, usia bora waliohusiwa waliokuwa kabla yetu na sisi wenyewe. Hakika kufaulu ni kwa wacha Mungu peke yao. Ilazimisheni kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na jiepusheni na makatazo yake. Hiyo ndiyo hakika hasa ya ucha Mungu. Allah mtukufu Ametujalia kuwepo katika masiku haya bora ya siku 10 za mwanzo wa mwezi huu wa Dhulhijja, mwezi ambao baadhi yetu alhamdulillah Allah amewapa fadhila zake, wameenda katika nyumba tukufu ya Maka kutekeleza ibada ya hija, wakifanya ibada mbalimbali. Allah walipe kila la kheri. Na sisi wengine tumebaki katika miji yetu, wapo wanaotekeleza ibada mbalimbali katika masiku haya kama Allah alivyoyapia masiku bora zaidi. Wapo wanaofunga, wapo wanaotekeleza ibada za usiku. Allah vile vile atulipe kheri katika mambo kama haya. Wal fajr wa layalin ashr. Allah subhanahu wa ta'ala anayapia masiku haya, na bila shaka wengi wetu tangu tarehe 1 ya mwezi huu mpaka sasa tumeendelea kuwa katika kheri mbalimbali, na Allah subhanahu wa ta'ala athibitishe katika matendo yetu mema. Watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusiana na kufunga siku ya Arafa, madha qala, alisemaje? Alisema saumu ya Arafa tukaffiru sanata almadiyata walbaqiya, saumu ya Arafa inafuta madhambi madogo madogo yote ya mwaka uliopita na huu ulionao. Kufunga siku ya Arafa, hakuna hata mmoja katika sisi anaweza kusalimika na madhambi. Madhambi makubwa anaweza kujiepusha na anataka toba, lakini madhambi madogo kama mwanadamu huwezi kuepuka nayo kwa mujibu wa dalili za Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tumeitwa sisi wote ni wakosaji, lakini fursa kama hizi ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumwa atuletee ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, inatakiwa tuzichukue. Inabaki, je, kuna Muislamu anayo jeuri ya kusema yeye hahitaji kufutiwa makosa yake madogo madogo? Utasema hapana. Kwa nini tunashindwa kufunga siku ya Arafa? Kwa hivyo tunawahimizeni na kuhimiza nafsi zetu, jambo la mwanzo kabisa katika hotuba yetu tuhakikishe tunafunga siku ya Arafa tarehe 9 Dhulhijja. Na usihadaike na wasiwasi wa sheitani, wasiwasi ambao anaueneza kwa baadhi ya watu wanaodai elimu, wanaodai kusoma, wanaodai kuelimika kuliko wenzi wao wengine. Huu ni wasiwasi wa sheitani ambao umezuka zama za karibuni. Wapo watu wanakaa wakieneza batili katika jamii isiyokuwa na hoja yote ya msingi, si katika Qur'an, si katika Sunna, na wala si kwa wanachuoni wao ambao wanawategemea wao, lakini wao wamekaa wakieneza watu na kuwatia watu wasiwasi kwamba binadamu, kwamba Muislamu atafunga siku ya Arafa ikiwa mahujaji wamesimama Maka. Akili ambayo ilitakiwa asili yake hata Muislamu asiyekuwa Muislamu asiseme. Anakupa hoja ya mwanzo kwamba unaona wewe leo watu wamesimama Arafa, vipi na usifunge? Unaambia nimeanza kuona mimi TV miaka mingapi TV imekuja mpaka sasa? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapakuwa na TV kama hizi, bali hata taarifa ilikuwa ni kazi kutoka Maka kuipeleka sehemu zingine, inachukua pengine mwezi, miezi mitatu kwenda, miezi mitatu kurudi. Ikiwa kufunga mwezi unaandama tarehe 1 Dhulhijja, alafu mahujaji wakiwa wamesimama ndio watu wafunge. Miji kama ya Syria, Sham, taarifa ziliwafikia vipi kwamba mwezi umeandama Maka, ili tarehe 9 watapokuwa mahujaji wamesimama nao wafunge, ikiwa mwendo wake ni zaidi ya mwezi kwenda na mwezi kurudi? Ina maana watu Arafa zamani walikuwa hawafungi, na kama walikuwa wanafunga ilikuwa vipi waweze kuwawafiki mahujaji akiwa taarifa kuwafikia kwa zinachukua zaidi ya mwezi, wakati ni kufunga tarehe 9 tu ya mwezi wa Dhulhijja? Waislamu mambo kama haya hawatumii kuhoji. Muislamu naye akitazama TV anakaa anamwambia shekhe, unaambii chochote. Imefikia hadi anakuambia shehe, unaambii chochote. Wale watu wamesimama ninawaona, unaniambia nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba ambao unaenezwa katika jamii, imekuwa ni mjadala, yani Waislamu wanajadili kufunga Arafa.
Ya akhi, ingelikuwa kufunga Arafa ni kwa watu kusimama hujaji, basi ingeanza baada ya TV au baada ya information, taarifa kwa zinaenea kwa haraka. Lakini ndivyo sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja katika hadithi zake akiwahimiza watu, anaulizwa, anasema tukafiru sanata al-madhi wal baqiya, kwamba saumu ya Arafa inafuta makosa ya mwaka uliopita na sasa hivi. Enzi hizo anawaambia hivyo. Sasa alikuwa anawahimiza, anawaambia watu wa Maka peke yake, maana wengine wafunge Arafa, watajua vipi watu wamesimama katika kile kisimamo? Huu ni msiba wa Uislamu, unatakiwa wasimame kuondoa katika jamii, na si kucheka au kusema waache na dini yao. Si dini hilo wanalofanya, kwa sababu ingelikuwa ni dini watu wangeliwaacha. Si dini, kwa sababu hakuna dalili katika Qur'ani inayolazimisha watu wafunge tarehe 9, kwa sababu dalili iliyopo ni kwamba watu wafunge kwa kuandama mwezi. Ikiwa watu wanatoka Tanzania wanakwenda Maka kuhiji, Tanzania tarehe yao haiko sawa na tarehe ya Maka. Hawafiki kule wakasema sisi tutasimama Arafa kwa tarehe yetu ya Tanzania. Huyu Mtanzania ambaye leo anazungumza haya, akienda Maka, akitoka hapa tarehe yake na ya Maka haikubaliani, hasimami Arafa kwa tarehe ya Tanzania, anasimama Arafa kwa tarehe ya Maka. Lakini huyu Mtanzania akibaki hapa asipoenda kule, anafunga Arafa kwa watu kusimama Arafa. Sasa ile afala taqilun ni Qur'an, kuna baadhi ya watu pengine ndio inawahusu zaidi. Hivi watu ninyi hamna akili ya kufahamu? Iweje ukubali moja ukatae lingine? Vipi ukibaki Tanzania unakataa kufunga tarehe 9 Tanzania, na ukienda Maka hukatai kusimama Arafa tarehe 9 ya Maka? Ndipo utafahamu ibada. Ndugu zangu katika imani, ibada zina vigawanyo vyake. Zipo ibada zinahusu sehemu tu. Yaani Tanzania huwezi kufanya hija sababu ni ibada lazima uende Maka. Na zipo ibada zinahusu sehemu na muda vile vile. Hata hiyo hija ukienda Maka huwezi kufanya kabla Dhulhijja. Hakuna mtu anahiji mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni ibada inataka uende Maka tena katika siku maalum, kama ilivyo saumu ya Ramadhani. Huwezi kuifunga sasa hivi kama anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani katika Shawwal, sababu ni ibada inahusu wakati. Vile vile sala lazima uingie muda. Huwezi kusema saa hivi tunasali asiri au tunasali magharibi, kwa sababu ni ibada inahusu wakati. Kufunga Arafa ni ibada inahusu wakati, ifike tarehe 9 Dhulhijja. Na kusimama Arafa inahusu wakati na sehemu, tarehe 9 Dhulhijja na uwepo wapi? Maka. Mambo haya watu wakatofautisha, si mgogoro katika jamii. Lakini ukitaka kuchanganya madawa kwamba ibada inahusu wakati uichanganye na sehemu, inahusu sehemu uichanganye na wakati, unaleta mgogoro katika jamii. Kwa sababu haiwezekani alhaj akasimama Arafa kabla tarehe 9 na nje ya Maka. Itabidi asubiri tarehe 9 Maka na katika eneo la Maka. Na asiyekuwa alhaji haiwezekani akafunga siku ya Arafa kabla tarehe 9 kufika, kwa sababu hayupo Maka, halazimiki kufungamana na sehemu. Hizi ibada watu wazitofautishe katika mfumo kama hii. Dini ni nyepesi kiasi hiki. Kwa hivyo tunawahimizeni kufunga, lakini iwe saumu iliyokuwa sahihi. Kwa sababu ukifunga nje ya tarehe 9 hujafunga Arafa. Yaani kama kuna mtu kafunga leo hajafunga siku ya Arafa. Kama kuna mtu kafunga leo kwa nia anafunga siku ya Arafa, hajafunga siku ya Arafa. Sababu ya swala haji, na pia alhaji kwanza hafungi siku ya Arafa. Mtume swalla sallam aliletewa chombo cha maziwa na Ummul Fadl bint Harith, akanywa katika siku ya Arafa kuonyesha watu akiwa alhaji halazimiki kufunga. Kwa hiyo huko Tanzania si alhaji, unafunga nini? Wanataka kuwa alhaji hufungi. Sasa wewe leo unafunga kitu gani? Umeenda kutazama redio, umeenda kusikia redio kelele nyingi, umeona watu wanahiji na wewe maskini, yani kama ile sumun bukmun. Umekuwa pengine kiziwi, bubu, baki hata kuona huoni kwamba sasa wale wanasimama leo kabla, maana dini haijaja sasa hivi. Dini si mpya ndugu zangu katika imani. Hii dini ya Kiislamu haijaja zama hizi za TV na teknolojia. Hii dini imekuwepo kabla haya mambo. Ilikuwa inaendeshwa vipi? Kwa hiyo watu wajaribu kuwa na dini yao yenye kuwa na maarifa sahihi. Kama kuna mtu nazungumza hata hotuba hii na hii sina shaka, kama kuna mtu kafunga leo hajafunga siku ya Arafa. Amefunga kwa sababu siku za Dhulhijja alhamdulillah siku zote 10 hizi ni kheri. Kwa hiyo kama nia yako imefunga Arafa, mzee hujafunga. Funga kesho tarehe 9 Dhulhijja, sababu ndio siku ya Arafa. Kesho sio kusimama Arafa. Leo watu wanasimama kwa sababu wako Saudia. Kesho tunafunga siku ya Arafa tarehe 9 Dhulhijja. Na maadamu tarehe 9 Dhulhijja haiwezekani dunia nzima kuwa moja, ndugu zangu katika imani, vipi kufunga tufunge pamoja? Maana kadhia ni ndogo sana. Kadhia inaanza tarehe 9 Dhulhijja, inawezekana kuwa dunia nzima siku moja, kwamba dunia nzima inaweza kuwa na tarehe moja. Watoto wadogo wa skuli wanasoma geography wanakataa. Wadogo wa darasa la 6 ile geography Kubadilika tu nini jua mchana na usiku hawakubali. Mtu mzima unashindwa kufahamu vipi? Yani wewe na Amerika, wewe Tanzania na Amerika, yeye akiwa usiku wewe ukiwa mchana, umefikia mahala mwana tarehe moja. Maana ni lazima dunia, sunna Allah alivyoumba, watu watatofautiana tarehe. Ikiwa tarehe zinaweza kutofautiana, maana yake ni kwamba watu watatofautiana katika hesabu. Ndio maana hata Mtume sallallahu hata Qur'an alipoulizwa, yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Anil ahilla, wanapokuuliza kuhusiana al ahilla, miezi miandamo. Maana mwezi mmoja unaandama, lakini unadhihiri tofauti tofauti, haudhihiri mara moja. Rabbul mashariq wa rabbul magharib. Duniani kuna mashariki ngapi? Mashariki ni moja, magharibi ni moja, lakini zinatajwa nyingi kwa sababu watu pamoja ni mashariki, lakini tofauti ipo katika geography. Mashariki hii si mashariki ile, katika nyakati kuna tofauti ipo. Inakuwaje Muislamu leo baada ya kupita miaka 1400 mtume kuondoka, Uislamu unataka kwa Uislamu mpya usiokuwepo? Tujihadhari na baadhi ya shubha, baadhi ya mambo yanayoenezwa katika jamii yasiyokuwa sahihi, ni lazima Uislamu kuyaepuka. Hakuna uthibitisho wote wa Qur'ani wala Sunna kwamba dunia itakuwa na tarehe moja, na kwa kuwa hakuna, lazima watatofautiana, na kutofautiana ni lazima tarehe zitakuwa sizo, zikuwa sizo, kila mtu atakuwa na tarehe yake. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoelekeza, ndivyo hakuna uthibitisho wote kwamba maswahaba walikuwa wakiwatuma watu labda waende wakaulizia sehemu, vipi mwezi umeandama Maka. Maana kesi inaanzia Maka, hii kesi inaanzia Maka, kwamba watu walikuwa wakituma miji mbalimbali, mkaulizia ni Maka huko, vipi mwezi uliandama. Ibn Abbas na Muawiya, masahaba wawili wameishi na Mtume pamoja, wanafahamu Qur'ani vizuri, Sunna vizuri. Muawiya anafunga Jumamosi, Ibn Abbas Muawiya anafunga Ijumaa, Ibn Abbas anafunga Jumamosi. Na anaambiwa kabisa na ule Quraysh kwamba sisi tuliona siku ya Ijumaa mwezi. Sema sisi hatukuona hapa Madina. Sasa tunafanya vipi? Tusubiri. Akasema hutosheka wala wataktafi bi ru'yati Muawiya. Hutosheki na Muawiya alipoona mwezi kule Sham na wewe hapa Madina ukasema haiwezekani. Hakadha amara na Rasul. Kauli ya sahaba anasema hakadha amara na Rasul. Maana yake ni hoja na inachukua nafasi ya kuwa ni hadithi marfu. Kauli ya sahaba anaposema kwamba hivi ndivyo alivyoamrisha Mtume, maana yake ni dalili kwamba haya maamrisho hayapokea kwa Mtume. Ibn Abbas, wewe nani unamshinda elimu Ibn Abbas? Nani wewe unakuja sasa hivi unakuja na hoja zako dhaifu kwamba unajua wale pale wamesimama. Yaani hoja ni hoja ambayo inakera. Asili yake haitakiwi kuzungumza kitu tunasema kwa sababu kuna watu na wamechukua ndio hoja. Kwamba wale wanasimama, vipi tusifunge? Ya akhi, yani wewe hata huwezi kufahamu masuala ya teknolojia ilianza lini basi. Kwa hivyo Waislamu tunazungumza maneno haya katika mimbari hii kusahihisha fikra zetu. Hatuwezi kufunga siku ya Arafa kabla ya tarehe 9 kwa hoja kwamba watu wamesimama. Tarehe 9 inafahamika kwa kuingia mwezi mwandamo. Ukiandama mwezi ndio tarehe 1. Kwa hiyo itakwenda 9 itajulikana ni lini watu wafunge. Kwa anayefunga kesho hana shaka na saumu yake. Na aliyefunga leo hajafunga Arafa. Mara tatu narudia maneno haya. Kwa sababu hotuba si sehemu ya kuleta mijadala. Lakini najaribu kuonesha dalili nyepesi watu wafahamu. Lakini zipo dalili nzito zaidi ya hizi. Kwa ikiwa kuna mtu anaona hotuba hii haijatosha, na sisi tunafungua milango, tuko hapa Istiqama. Anayefunga leo hajafunga Arafa. Wala mtu asiende kwenye kahawa, aje pale tukatuzungumza. Atoke mtu akaenda kwenye kahawa, sogea pale uje na hoja tukuonyeshe kwamba watu wanafunga tarehe 9 kwa hoja hizi na hizi zile za hotuba za watu wote. Kwa hiyo unaweza kwako maalum, tukae hapo mezani. Allah tuongoze katika kuelekeza ibada zetu katika misingi anayoridhia. Tufanye ibada zetu namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuelekeza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mfahamu huwezi kulipwa ibada kama unaifanya unavyotaka wewe, unavyofanya kwa matamanio ya nafsi, unavyofanya kwa kusikia kelele za watu. Hakuna ibada hiyo. Wewe unasali, kuna maelekezo umepewa. Unafunga, kuna maelekezo umepewa. Unahiji, unatoa sadaka, kila kitu kwa maelekezo. Ama ukiwa unafanya ibada kishabiki, huna ibada. Hakuna mtu anayefanya ibada katika ushabiki katika Uislamu akalipwa. Ibada inakuja na misingi na dalili zake, na Mtume ameelekeza hivi, Allah amesema hivi, masahaba wametenda hivi, ibada inakuwa sahihi. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubalie amali zetu, ajalie funga zetu ziwe sahihi kwa mujibu wa tarehe aliyoipanga mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.